Bibi, mimi natoka.
Rabeka, sasa mjukuu wangu, wewe unaona umetendea haki mwili wako kweli?
Kwani nimefanyaje bibi?
Umevaa nusu utupu, nguo fupi namna hii si ya kuvaa ndugu yako Latifa, umekuja kuvaa wewe leo nguo fupi namna hii, kweli hiyo haki?
Mbona nimevaa vizuri kwani?
Umevaa vizuri kiguo kifupi namna hii, uko utupu.
Sasa bibi, hayo ya kwako. Wewe kipindi cha jana yako alikuwa anakataza sasa hivi ni nani?
Enzi zetu si ukivaa hivyo wewe unaitwa nani? Pita njia. Sasa je, wewe pita njia, ghafla umeangusha hela yako au simu yako, waweza ukota wewe ukiwa umevaa hivyo?
Kwanza bibi, mimi unanichelewesha sasa hivi na mambo yangu mengi tu, marafiki zangu wamenipigia simu sasa hivi zangu disco. Kwa hapa tutaonana baadaye.
Kwa hiyo disco muhimu kuliko maneno ya bibi yako.
Mimi hawa ni usiku. Mimi ndo naondoka sasa hivi.
Wewe jilaanishe tu, wewe nenda.
Ndio naenda.
Ila mimi ndo nakwambia katika maisha mwanamke kujistiri. Huwezi ukawa unavaa nusu utupu unajiita wewe mwanamke. Wewe mwanamke shombe shombe. Toto wewe una adabu. Nguo hivi angekuwa baba yako wewe ungefanya hivyo wewe? Mbona unataka kujilanisha wewe, unanitia hasira mimi wewe. Ungekuwa enzi zangu wewe, nakwambia nishakukata ngwara na kutia makofi wewe na kuzabua. Bahati yako mimi nimezeeka na nichezeni hivyo hivyo. Umenitia hasira. Mwana haramu. Toto unaweza ukakoa nguo hovyo.
Kuna ile ya kumbaka nini unaniongezea hapo.
Na nakwambia mimi ninachoomba sio wewe tu unaevaa hivyo, na wenzio wote wanaovaa nguo fupi mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi na mwakani, na waombea itokee midume mishababi iwabake, tena kuwabaka kwenyewe wabake hasa, na nitaenda kuwatetea, sijui nitakuwa jaji, wakili, nitakuwa wakili wao wa kuwasimamia wasifungwe, kwa sababu mnawatega nyi wenyewe.
Action.
Nyie mnavaa nguo fupi, wanaume wanavaa nguo zimewabana, sijui vidomo, vidomo vimodo, washindwe na waregee. Mbwa na kuku wangu jamani, msije mkanikamatia mkachinja sikukuu bado.
Niambie.
Sema wewe.
Ndaku mambo.
Kama nigandisha ile hapa.
Ah, kweli.
Nusu nikatamaa nimekaa sana.
Ah, usikate tamaa. Mtu mwenyewe yule agiza ndio kashakuletea.
Umeona? Roho nimepasua kumuona mtoto.
Ushamuona eh?
Wewe mwenyewe black.
Sasa mimi naachia maongezi yenu, mmalizane, mimi naondoka.
Baadaye basi.
Haya, poa basi.
Haya. Karibu baby. Ana mimi vipi hali yako?
Salama.
Salamu zangu umezipata?
Ameniambia tu kwamba una shida na mimi, ila hajaniambia kuhusu sasa hivi.
Sasa siku mimi kuona sokoni natembea, nikaona mimi mtoto kama mtoa roho. Nikafuata fuata mpaka nikaona tuingie kumuona huyu baba yangu, nikamwambia hivi. Kwa mtu wewe muone yuko hivi, mweusi hivi nini mfupi. Fika kidogo kwa namtaka mtu mimi muone, nikamwambia vile mtoto na rahisi tu. Mimi nitamtafuta rafiki yangu yule, dada yake rafiki yangu. Kama ongea naye nakuletea. Ndio kuleta. Hivi mimi nakupenda sana. Sema.
Mimi mbona sijakupenda?
Kwa nini?
Mimi na mpenzi wangu.
Ah, kwani chumba bibi bwana tunaiba?
Ah, mimi naogopa.
Ah, tafadhali.
Wewe babu lakini utakuwa na bibi.
Mimi bibi si tuchigoma tumachana. Unakutafuta yeye.
Babu mimi naogopa bwana.
Unaogopa nini mtoto? Tatizo nini? Unataka nini mtoto?
Hamna, mimi sitaki.
Au roho yangu?
Ah.
Sasa nini unataka?
Sitaki, mimi sitaki.
Utaki nini manake? Manake utaki nini?
Mimi sijakubali bwana.
Ah, bwana bwana acha bwana. Eh baby, eh?
Babu bwana.
Amani.
Mimi sitaki.
Hebu tuliza mpira bwana, pafanya pasi bwana. Mbona uko hivyo eh? Bwana. Poa basi. Nipe mpira kupata vijana kama wewe. Eh, mambo. Eh? Sema kwanza mwanamke udenguo kwa matamu kama hiyo pia. Ah, chumba kidogo. Jamani. Hadi. Ah, ndio baby.
Chamariku,
Wa alaikum salam.
we mtoto umeniaga unakwenda tuition.
Mwalimu uliyekuwa naye huyo hasa ni wa tuisheni, na hasa huko mwenye tuisheni huyo anasomesha somo gani? Raisabati, eh? Maarifa ya jamii au sayansi kilimo?
Ni mwalimu wangu kwa ananisindikiza.
Mwalimu siku hizi aacha kipindi ya kusindikiza wewe nyumbani, sio? Ndio makubaliano. Halafu na wewe mtu mzima kumbamanda mjukuu wangu hasa hapo kwenye matofali. Vipi nye mmekuwa fundi tofali au kitu gani eh? Wewe wakubwa wenzio waoni eh? Au unataka sasa tuseme usemi wa zamani, papa kammeza dagaa
Kwani nataka kuuliza kitu kimoja. Mtu akienda dukani anunua kitu kipya au kitu cha zamani?
ananua mpya?
Maana mimi kuna kipya hapa.
Sio kipya hicho, lakini hata mtumba sasa hivi upo.
Sasa mimi kuchukua nini? Wewe mimi mzee, wewe mzee wa nini?
Sasa mi nataka kusema kitu kimoja, nataka kuniambia roha nyepesi kwamba wewe sasa umekuwa papa wa mkamata dagaa, si ndio manake? Na we mjukuu wangu, wallahi akili we huna. Mzee kama huyo leo hii ujana wake kala na nani? Uzee hajakumalizie wewe, sio na waingilie we.
Kwa mbona tuingilia mnai bwana mbana?
Haya una mzee, mtu mzima unajilaanisha na watoto wadogo, kisa na mkasa, sio anatambaa.
Atambaa huyu.
Sasa mi ninachotaka kusema, si mnaendelea na starehe zenu? Tokea lini ulisikia wapi we papa akaradagaa? Haijawahi kutokea hata siku moja. Nachosema kwamba hali ya pweza labda haweza kuradagaa, lakini sio papa baharini. Hivyo basi jitambue, shauri yako, lakini mi naenda zangu, endeleeni kula burudani zenu.
Ndio kuna maneno huyu.
Asante basi siku nyingine
Ah, jioni mimi nitapita pale. Nitapita kwenu, kuna napita usinifuate.
nitapita. Basi sawa.
Msikie bebe.
Haya, baadaye.
Okay. Jamani.
Atarudi na cheji yangu kweli, huyu ndio yeye huyu. Nimemwambia nilete hapa nimkaribie huyu bibi. Anasema cheji sijui ya 5,000 sina, sijui nikaombe. Ananiacha na tukutuku mimi hapa. Kuna boda hawa wa safari hawa. Hawa safari amniacha mimi tukutuku halafu. Asipoleta tu wewe hapa. Unanipa hela yangu wewe, asiunipa hela yangu. Hapo umeacha na funguo si za nyumbani kabisa hivi. Kuna tukutuku hizi kweli. Ah. Mbona sasa bibi mwenyewe hapiti tena? Bibi mwenyewe mbona hapiti? Ah. Mimi na hasira bibi jamani bibi. Kwa nimsiribie. Ningemsiribia hapa angerudi tu safi. Alafu na yeye huyo mwenyewe ameniachia ili bodaboda. Atarudi na cheji yangu kweli. Ah. Sasa hivi mimi we. Kama adudi mimi najua cha kufanya. Alafu bora huyu bibi asije kwanza hapa. Aje sasa na mimi nini? Angija huyu bibi namdanganya nasema hili tukutuku nimenunua kwa hela za mkopo wa ruzuku ya mbolea. Sasa na mimi nini? Alafu sasa huyu bibi ningemdanganya angesema niondoke naye. Ndaendesha kweli mimi ili kweli? Eti hivi kuendesha yule jamaa anafanyaje ili akuendeshe? Ili hapa mimi cha kufanya ili kuachia na funguo litanishinda. Mimi na azima kibiriti Nawasha na kiberiti hii. Mbaya sana. Alafu huyu bibi huyu na yeye mbona hajasema kusema siduni sipiti hapa, amesema napita. We ananipoteza muda mimi huyu, ningekuwa nimeshaenda sehemu hii kudai 200 yangu. Mimi hata nimeenda kudai 200 yangu mimi kweli. Shida mimi kudai 200. We shida mimi kudai 200 yangu mimi. Mbafu sana huyu. Sasa hivi cha kufanya sasa hivi nikakope sehemu 15,000 niende nikadai tu 200 yangu. Sijui ndamkuta jamaa mwenyewe. Wewe bodaboda, angija jamaa yako mwambie basi kendi ndapitia kuchukua popote penye ndamkuta. Pumbavu sana. Mwambie nimeenda Dar es Salaam kudai 200 yangu.
Mimi nakupenda Kinyambi. Kwa nini unafanya hivi?
Wewe. Unalamzisha,
Unataka nini? Mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
unalamzisha.
Hamna silazimishi. Tambua na mimi binadamu mtu nisikilize Kinyambi.
Nini?
Eh?
Wewe.
Kinyambi, naomba nisikilize.
Nini?
Kwa nini lakini? Eh?
Ndio nimetaka. Mbona haya unanilamzisha?
Sikulazimishi lakini
Unalamzisha, sema unalamzisha.
sikulazimisha mimi mchukue kupenda Kinyambi.
Ni sawa. Mimi nampenda biharakati ndio nataka mimi.
Yaani wewe Kinyambi unatembea na mzee kama yule?
Vile nampenda sana yani.
Wewe mimi ndio rika yako Kinyambi, eh?
Wewe katoto sana kadogo kadogo hivi katoto.
Mimi sio mtoto. Mimi sio mdogo, mimi ni mkubwa Kinyambi.
Katoto kabisa kadogo kadogo ninakubalia mimi.
Amna. Kinyambi nisikilize, mimi nakupenda, umesikia? Naomba nisikilize.
Nimeanza jamii kupita huku, nimeanza haja kupita huku tena na mimi.
Amna. Naomba sio kupenda.
Wewe kadogo sana katoto ni.
Mimi sio mdogo, mimi sio mtoto. Mimi nakupenda.
Chaki.
Kwa nini utaki?
Mimi nataka biharakati.
Kweli wewe ni kutembea na mtu mzee kama yule?
Na mkubali sana mimi. Vile sasa ndio
Kinyambi, hiyo si yaani ile sio lika yako, lika yako ni sisi hapa. Kwa nini unatembea na mtu mzee kama yule?
wewe mimi natembea na katoto mimi, natembea na katoto mimi.
Kwa hiyo mimi ni mtoto.
Kadogo sana.
Sasa utatembeaje na mtu mzee kama yule?
Wewe kadogo sana kaka wewe.
Mimi sio mdogo Kinyambi, Kinyambi, naomba usinifanyie hivi jamani.
Wewe. Nini?
Siwezi nyimbo hizo. Nyimbo hizo wanacheza Wabondei na Wasambaa. Piga taarabu ngome taarabu, nacheza taarabu mpaka
Now waiting me do, back a boom boom. Now waiting I see. Saga, but she don't want me. She talks so she don't want me. I don't go lie, the things within my mind. When I see you dancing, yeah, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood. As long as I'm feeling the cool, I deal with you.
haya.
Personally,
Nyimbo hata sio nzuri,
personally, I go deal with you. Personally,
nyimbo sio nzuri.
personally, personally, I go deal with you.
Nacheza basi tu kuchangamsha maungo, lakini nyimbo hata sio tena.
I go deal with you.
Yada hada haula
Personally, professionally, see what you doing intentionally. Yeah, me want it physically, so give it to me, give it to me radically, emotionally, psychologically, you turn me on biologically, sexually, dramatically.
yada, mpisheni we mwenye pikipiki apite hapa.
And she talks, say she know me. I don't go lie, the things within my mind.
When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood.
Unataka sura?
As long as you're feeling the groove, go be with you.
Unataka sura sio?
Personally, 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 I go deal with you.
Utaisha.
I go deal with you. Yeah, exceptionally, spiritually, money speaking so drastically, internationally,
Wewe! Mjomba, pita, usiwe na wasiwasi. Maji hayo au tembo hiyo.
now for dictionary, Saya,
Je, kama amebeba gongo.
she go I no go lie, the things within my mind.
Kama gongo shushi hapa hapa.
When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight.
Nimechoka.
'Cause I'm in the mood. As long as you're feeling the cool, go deal with you. Personally, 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 I go deal with you. Personally, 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 I go deal with you.
Mambo yako sawa uongo. Watu wanashangaa mimi naingiza hela, ndio mambo yanavyokwenda duniani. Halo. Imekwisha. Aloniangalia yoyote kama
Mbona hatapukani huyu na yeye tena kwenye iPhone hatapukani na mtwakia hatapukani. Ah. Afu sijui cha kupigia chenyewe ndio kipi hapa. Nimeogota simu yenyewe, nimeogota. Hivi ni simu kweli, ni simu kweli. Inabidi nimtafute aliyedondosha anibadilishie au anielekeze pa kupigia kama nikitaka kupiga. Ah. We. Ah. Bibi. Bibi.
kajabwera.
Ah. Wa. Wa bibi.
Wala useme.
Naona upo eti.
Sasa hapo unaongea na kivuli au
Ha. Upo kabisa. Ni wewe. Mimi nimekusiribiria sana hapa.
umenisiribia? Sasa umenisiribia kwenye nyumba yangu ya matope au kitu gani?
Nimekusiribia sana. Ah, nakusiribia hapa upite tu nimalize kila kitu kwenye maongezi nitupie mawili matatu.
Naweza yakaniumiza maneno mawili matatu kichanganya maneno matano. Sasa si haba, ila naomba kwanza niache nikapumzike kama nilivyokuambia awali, nimetoka kufanya mazoezi, ila kwa sababu haujakosea, hii ndio njia yangu kubwa, sina njia nyingine.
Ha. Ha. We.
Simuogopi mwanga wala mchana,
Sema kweli.
ndio nishasema kweli. Kwa hiyo nisubiri hapa, tafuta kesho ama jioni nikienda mazoezini.
Ah. Wewe unatipaga, ina maana wewe unatipaga hapa hapa.
Nitapita sana hapa. Kwa hiyo kesho mapema nitapita, wala usijali.
Ah.
Endelea kunisubiri, sawa mjukuu wangu?
Ah.
Mungu akutangulie.
We, bibi, niandikie namba yako ya simu.
Rebecca, Nokia 1110.
Ah. Naweza mimi kuandika kweli, naweza mimi kuandika kweli. We, bibi, kongwe, wa kongwe. Ah. Nakutafuta. Nakutafuta baadaye. Kukubali.
Vile za roho. Kitokataa mara stendi.
Baba, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nataka kuolewa.
Na yule mzee.
Nilikuuliza kweli lakini mimi nilijua utasema kwamba mimi simtaki mzee. Kumbe unataka wewe.
Baba nishasema nataka kuolewa. Unakataa nini baba?
Hapana, hapana, nimesema hapana, mimi si ndo baba. Mimi ndio natoa hizi mtu na mtu mimi niko darasa la pili, yuko la
Mimi ndo nishampenda yule baba. Sasa baba hujampenda wewe ndo unaolewa?
mimi niko la pili, yuko la saba. Hapana, mtu mzima sana.
Hilo sio tatizo baba, hata ukiwa la saba. Umeshanielewa? Mimi nataka kuolewa na yule mzee.
Sisi babako mimi.
Ndio.
Yule mzee mimi namwamkia shikamoo, ni mtu mzima sana.
Sasa baba, unamwamkia wewe shikamoo. Eh? Mimi nasema nataka kuolewa. Mimi simwamkii kama unamwamkia, nataka kuolewa.
Mbona umekaza sana leo?
Ndio niliyempenda baba.
Ng'anizi. Kwani uko king'anizi pumbavu?
Baba sio ukinitukana unanitukana bure baba. Mimi ndo nishampenda baba, sasa nifanyeje mimi?
Kwa tutapishana mimi na wewe sio?
Inaweza ikawa baba.
Basi haitakuwa.
Mimi nasema nitaolewa.
Hakuowi. Nimesema hakuowi.
Baba mimi nitaolewa baba. Mimi nataka kuolewa. Mimi nitakaa hapa nyumbani mpaka lini babangu?
Si mpaka mimi nitoe idhini?
Naomba nikuulize swali. Wanipenda?
Sana mwanangu.
Wajua mimi ni mtoto wako?
Ndio.
Basi nataka kuolewa.
Na yule kibabu kwa
Ndio. Yule baba unayemjua wewe, mimi ndio nishampenda, nataka niolewe.
Jamani, hodi hapa. Hodi.
kucha karibu.
Hodi jamani, hodi.
Karibu karibu.
Habari za hapa?
Nzuri.
Asalamu
Wa salamu.
Rete habari.
Habari nzuri tu. Karibu.
Mie hapa nahisi ndo kwa mzee Majutwa.
Ni hapa hapa.
Rabaika. Sasa nimekuja hapa kumuona wifi yangu aliyoposwa na kaka yangu Sulaiman.
Ni mimi hapa.
Ndio wewe huyo kaka yangu wallahi anajua kuchagua hasa. Yaani amechagua mtoto cheupe ili lilete makusudio kwenye ukoo wetu tunazaa Waarabu.
Sawa sawa. Karibu.
Sasa kilicholeta kukuona, nashukuru kwa kuwa nimekuona wifi yangu, wala usiwe na shaka. Karibu kwetu mzima mzima, au sio mzee mwenzangu?
Sema hivi, msinizingue. Wewe umri ulionao alafu kaka yako sasa wewe ndio amoe huyu, haiwezekani.
Kwani tatizo li wapi?
Nimesema haiwezekani bwana, ujana ale wapi aje kuchukua binti yangu na uzee kama huo wewe mwenyewe hapa? Hapana hapana.
Labda nikukumbushe swala moja.
Ah, swali gani?
Kwani wewe hivi leo ukienda dukani au sokoni markiti, unakwenda kununua kitu cha zamani au kipya?
Wanunua mtu?
Nani mpya?
Sasa na mimi kakaangu sikaona kitu kipya, eh? We mtumba na mie mtumba tukae pamoja, lakini
Kaka yako hawezi kumwoa binti yangu bwana hata kidogo.
kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Ujana wako ulikula kwa nani na uzee ukataka kumalizia kwa mjukuu wangu mie wa nyumbani pale.
Nani?
Leo hii umjui haswa
Mjukuu wako? Mjukuu wako yupi?
huyu uliyeskuli naye huyu.
Hadija.
Muulize baba yako anataka kumuoa nani pale nyumbani. Mjukuu wangu kachanganyikiwa kwa sababu yake. Sasa je, yeye kijana
Baba.
Kwa hiyo tufanye tit for tat.
ataki kwa ataki. Je, si na si tukatae usioe?
Baba unakaa na Hadija?
Oho, usija.
Hadija niliyosoma naye mimi.
Ndo huyo uliyeskuli naye ndo chombo chake huyo baba yako. Kwa hiyo ukimwona mama yako yule kwa baba yako
Baba.
No.
anamsimamisha mpaka uchochoroni.
Baba, hebu niangalie. Baba ni wewe au ni mwingine?
Nimesema mimi sitaki, haiwezekani.
Sio utaki, sura imekushuka hapa, imekuwa nzito kaftari ya magimbi.
Ah, baba.
Je, sie tukatae? Sasa mama, usio na wasiwasi, kaka yangu ana hela bado, kwa tafadhali.
Hamna shida.
Na leo amesema anataka kukutoa ranchi weye na baba yako.
Kweli?
Aswa yule ana shida.
Hamna shida.
Mzee mwenzangu, mie naenda hivi. Chao.
Ndio nakuleta hayo.
Aka nimekuja kuangalia kipya ni. Unajua mtumba mwenzie kipya, ndo maneno yako uliyozungumza, au si wewe?
Baba, ni wewe ninayekujua wewe au kuna mwingine? Hebu niangalie babangu.
Ndio katakuolewa, nenda. Na usinizingue. Nenda sasa kaolewe.
Naenda lakini ndio hivyo baba. Mimi naondoka lakini hey, nitaolewa.
Mfuate wifi yako. Balaa gani? Mwanamke nuksi ule. Mambo yenye asili kaja kwa mwaga hapa. Sasa Mungu achukua mwanangu achukua na mzee. Tukichanga katika kwa jukwaa hapa nyumbani. Baadaye hizi roho zetu hizi.
Harakati huyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah.
Shikamoo.
Marahaba wadau.
Wema.
Akwema kama mchuzi wa pweza. Haya, teteni habari zenu.
Nzuri, ndio kama unavyotuona tena. Tumekuja kukuangalia leo huko.
Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, na saa hizi ndio kama hivi unatuona tunakula feki hapa, wala si bomu.
Kwa raha zako. Asante.
Haya, mimi wajukuu zangu wa kitandani, maana naona mmekuja, huyu mmoja ashaanza kumchungulia
We bibi, hebu acha matata yako bwana. Amekuchunguliana kupiga picha.
ndio kunichungulia kwenye, maana jicho moja kaliziba namna hii lingine ndo liwazi, sasa nichungulia.
Haya. Haya, mimi naitwa Madam Ruby. Nikaona leo hata sina kazi za kufanya nyingi, nikasema ngoja nikamtembelee Bi Harakati. Au kuna nimefanya kosa bibi yangu?
Wala hakuna tatizo. Cha msingi, hebu ingia hapo ndani, chukua stuli wewe mwenyewe uje ukae.
Haya. Odi. Au kuna mtu mundani?
Wewe ingia, chukua, hata ukikuta paka naye mtu vile vile.
Bi Harakati naye wacha tu.
Naomba mniwe radhi kama sigara itawakera, kwa sababu sina starehe nyingine kwa wakati.
Harakati nani hisia?
Mimi nishakula sigara, mimi nishapata umeme wangu, nikitia na sigara yangu, basi usiku forodhani na kwenda kula umoja, wala sigongwi aka
Furaha zako. Wala utaki tabu. Haya. Mda wangu kama ndio kwanza unafungua TV yako, nikwambie tu kipindi hewani kwa raha zetu. Kama kawaida amejitambulisha toka naingia, anakuambia yeye ndio Bibi Harakati. Basi kama ulikuwa umfahamu Bi Harakati, mimi nakwambia usiondoke kwenye kiti chako upate kumjua kwa uzuri kabisa Bi Harakati ni nani na anafanya kazi gani na anashughulika na nini, au sio Bi Harakati?
hapo vyote twendi sawa sawa.
Asante sana. Haya Bi Harakati, mdau anakuangalia sasa hivi hapa, anataka kujua wewe hasa chimbuko lako lipi, kazi gani unafanya, umezaliwa wapi na nini hasa ile kufanya mpaka kuanza kuingia kwenye mambo hayo unayofanya.
Mimi kwanza, watu wengi wananijua kama navyosikia ukisema Biharakati kwa Tanzania nzima, Afrika Mashariki, bara la Ulaya, Asia, kila sehemu hakuna asiyejua Biharakati nani. Shughuli yangu kubwa hasa mimi mwimba taarabu maarufu, hakuna asiyejua Biharakati nani kwenye swala la taarabu.
Kweli kabisa.
Siimbi mipasho, naimba taarabu.
Mwimba taarab. Hebu nipe kipande kidogo cha taarab.
Taarabu zetu si ilikuwa sio kipande. Mimi nikianza kuimba robo saa nusu saa niko pale kwenye jukwaa.
Haya, nipe raha zangu basi, pamoja na yule mdau anayekuangalia sasa hivi. Huyu ndio Bi Harakati, ndugu yangu, kama ulikuwa mfahamu, pata kujua kwa uzuri leo.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja, sema takadiri siwezi kuiepuka, takadiri siwezi kuiepuka, tasubiri kura litolonifika, hasaheri moyo ukafurahika, sharaiti inatosha.
Tena Rahisi. Yeye Bi Harakati, ndugu yangu, uko vizuri, sipati kukwambia. Bi Harakati, tuache yote 9 sawa 10, hii ndio kuifahamu kutoka kwako.
Naam.
Je, mimi na yule mdau anayekuangalia sasa hivi tunataka kujua kutoka kwako. Je, ushawahi kuolewa wewe?
Akuolewa nimeshaolewa mara 7, ndoa 7, ndoa 7, lakini watu kila mwanaume utakayempata ana hulka na shetani wake na tabia yake.
Ndoa 7.
Maana watu wakaja wakawanauliza, oh, bibi mbona unaolewa sana na kuachika? Nikamwambia siku zote mwanamke mwanaume asiporidhika kwenye ndoa yake, ujue mmojawapo ana nini, ana mapungufu
Kweli kabisa.
haswa.
Kwa hiyo katika hizo ndoa zako 7 ulidumu na wanaume wangapi hasa katika pengine hao 7, kati ya 7 wawili nilikaa nao muda mrefu, pengine miaka 2, miaka 3, labda mwaka mmoja.
Huyo bwana wangu wa kwanza huyo tulidumu mwezi mmoja,
Mwezi mmoja.
Alivyonioa tukakaa siku 30, kwa sababu kwa kweli sikumpenda, hana tabia yoyote ya kiume wallahi.
Tena wewe unaniangalia sasa hivi unasikia maneno haya.
Huyo mwanaume kama kifurugobe, hajulikani mwendo, mbio, msafara wala kitu chochote. Nikamwambia kwenda zako mwana, kwenda kaachana naye potelea mbali.
Ndio.
Sasa huyo wa pili, Mwenyezi Mungu kwa bahati mbaya alimchukua. Nilivyokaa eda, mdogo wake akajipekecha pekecha akanitongoza, mi bila yana, nikakubali, akanioa.
Ukakubali.
Na yeye kunioa tena, bahati mbaya akaenda kisiwani kwenye kuvua samaki akafariki.
Tena.
Kwa hiyo nimekaa eda mara mbili swa, sijui alikuwa na nuksi gani.
Pili, mtu na mdogo wake.
Watatu alikuwa tajiri mkubwa sana hapa Zanzibar huyo, lakini alikuwa anatumia pesa zake kwa kuwarubuni wasichana wenzangu. Alitembea na rafiki yangu anaitwa Fatuma Muhammad huyo, nikaambia nawe kwenda vile vile, huna lolote katika dunia hii, mwana haluta mparamia ukuta, mcheza sarakasi mkubwa, huna lolote. Nikamtukana matusi ya nguoni, nikaambia kimbia kwenda.
Ondoka sikuone.
Sasa huyo watano nilisafiri hapa, huyo bwana watano nilisafiri nikaenda huko Haibuni, huko Uarabuni.
Unanipa raha.
Kufika kule nikampata huyo bwana Dubai. Sasa si unajua watu wa Arabu, Waarabu sitaki kusema sana, kama wewe mtu mzima utakuwa unanielewa, hawana mambo mazuri.
Ndiyo, nishakuelewa
Nikaona mi mambo hayo sijazoea, nikamwachia pale pale, nikapanda ndege mie siku ya pili yake huyo
Sio nazoea. Hivyo nilivyosema Mola Dubai ndio huyo sasa mwanaume alikuwa Dubai.
aswa, sio mtu mzuri tena. Nakushauri na we mwanangu, usisubutu ukapata Mwarabu au Dubai, Oman, Muscat, na mimi na bwana, utaishia pabaya
Si ng'ombe shoga yangu. Watoto sasa hivi wanakuambia hivi, anapenda kusema plate number.
aswa. Sasa akasome plate namba ya mzazi wake, sio ya mie.
Ehe. Sio ya kwako wewe. Biharakati. Ningependa kujua. Nilisikia kuna viongozi ambao umetembea nao. Je, ni kweli ama wa serikali yetu hii?
Sasa huo hapo nataka umbea.
Hii si swali la kizushi shoga yangu, mimi na wewe tena.
Na kwenye kutembea na mtu kuna kutembea kwa aina mbili, kusindikizana kwenda markiti sokoni, au kutembea sija kuelewa.
Basi watoto wa mjini wanasema hivi siku hizi, yaani labda kuna kiongozi fulani ambaye alikuwa anatoka naye.
Kuna lolote.
Maneno ya watu.
Walikuwa wakinitongoza sana, hilo sikatai. Viongozi wa nchi na serikali wamenitongoza sana kipindi hicho, wale wazee zangu sio watu wadogo, wamenitongoza, ila nilikuwa nakanusha na ruka, kwa sababu mimi siwezi kutembea na kiongozi, heshima itashuka kwa wao na kwangu.
Ni kweli. Sawa kabisa.
Lakini mpaka huyu nani huyu kanitongoza sana huyu.
Mtaje basi.
Shika adabu yako.
Haya bwana, mimi nikwambie swali langu la mwisho, nadhani hiyo itakuwa sina swali nyingine kibali hii. Ningependa kujua serikali inakutambuaje?
Hakuna lolote. Na watu mimi nasema katika watu ambao nchi hii nimetengeneza jina lakini wamenisahau serikali.
Kweli?
Mimi sio mtu wa kuishi kwenye nyumba kama hii hapa.
Kweli. Unavyoniambia unapopanda ndege kwenda na kurudi jiji wewe,
Naishi hapa.
nyumba yako ndio hii.
Maana unaweza kusema kama hiyo serikali imeshika hela yangu inaweka kwenye bajeti ya nchi. Sina hela ninavyokuambia.
Kweli? Nasikia uvae viatu, ni kweli?
Viatu mimi nimezaliwa na viatu.
Biharakati swali la
Ndege zenyewe napanda hivi hivi.
kweli.
Mimi nikitipika tipika nikiweka nguo yangu nikifika kule ngoma nimeibana kati kwenye mapaja mpaka yanasubu zaidi.
Eh?
Asa napiga goma langu pale, kila mzungu anaruka na kufurahi kwamba leo biharakati.
Swali la walifika mwenye gongo kweli?
Unajua maswali mengine kama ya kuchochezi.
Mimi nimesema swali la kizushi.
Mimi nimekunywa sana gongo sana, nikaona gongo zinazopikwa hapa kisiwani si nzuri, nikaamua kulitwanga mwenyewe.
Ndio.
Hasa nikiingia kupika gongo mimi, hakuna mtu anayezungusha gongo gongo haswa.
Eh?
Nikwambie uongo?
Ukinywa tu tayari dakika 2.
Dakika 10 hapa na pale, hiyo namba moja nikikuwekea, ukifika pale wewe mtoto wa kiume kweli. Lasha uwe na mafuta mwilini, bongo ndio kufika mimi. Sizimui na maji.
Na mwenye unalipika na kulinywa.
Nikitoka mimi nilikuwa testa.
Kweli. Nasikia safari yako ya mara ya kwanza kabisa kwenda Ulaya. Unanisikia Biharakati? Safari yako ya kwanza kabisa kwenda Ulaya, nasikia ulivua viatu ndani ya ndege, kweli?
Nakuelewa. Nilivulia chini pale, maana nimeona ndege safi. Sijawahi kwenda hata siku moja. Nikasema hivi unapanda hapa ili dude kuna ilikuwa kama nini natekenya tekenya.
Ngazi.
Sasa kwenye ngazi pale juu ameweka vidude vinatekenya tekenya, wacha nivue nini viatu.
Viatu. No.
Toka siku hiyo kalaaniwa mpaka leo, waleo wa kesho viatu mpaka.
Ukitaka
Na mimi ndo mwanamke wa kwanza kupanda ndege bila viatu duniani kote.
Tanzania hiyo au dunia. Kwa kweli umefunga rekodi.
Nachezea biharakati wewe.
Biharakati. Biharakati, hebu nipe za kipande kingine maana una raha. Sasa sitaki kuondoka yani.
Unataka kipande cha kanga cha kitenge?
Cha kitenge.
Hata sitaki. Nimechoka kweli.
Hebu nipe kipande basi shoga yangu, mimi na wewe tena.
Beru sina marumba narumba rambwaje rambwaje beru si uganga mume wangu kaogelea vumba. Unanijua vumba?
Silijui la samaki au la nini?
Sio vumba la samaki, manukato nyinyi mnaita perfume.
So, perfume.
Sasa zamani zile vumba ukiogelewa hasa mwanaume atoki ndani. Mie maisha yangu sijawahi kuachwa.
Butu.
Na mie mtu akileta zake naambia tafuta pori ukajisaidie.
Asante. Maneno kutu Biharakati we.
Utakaje na mwanaume aeleweki?
Biharakati, maneno yako yananifundisha kitu na si mimi peke yangu, hata yule mdau ambaye anakuangalia sasa hivi.
Sasa hii sigara ndo mwanangu hata.
Lakini Biharakati, mimi nina mambo mengi sana ambayo nahitaji kuyajua kwako, lakini si kwamba nataka kuyajua tu kiunafiki na kiumbea, lakini pia nataka kujua kwa faida. Nasikia tetesi kwamba hapo zamani hapo kuna huyu kiongozi mmoja hivi anaitwa Mheshimiwa Kawawa. Nasikia ushaikutoka naye, je, kweli?
Mi ndo hayo niliyokuwa nayakataa. Yule mie kanitongoza, na kutongozwa kuna hiari mbili, kukubali au kukataa.
Au
Kanifuatilia sana. Oh, sijui mie biharakati. Oh, ndicho ananiita bibie. Mtoto nilikuwa hasa kindakindaki
Kindakindaki hapa kwa Zanzibar hapa tunasema nani basmat yenyewe.
aswa. Basi kanifuatilia huyo bwana uliyemtaja, kanifuatilia. Nikamwambia we, taadabu, shika adabu yako, mi siwezi kutembea na shepu kama wewe. Mimi nilikuwa napenda bwana aende hewani, ukimpiga busu hasa ulihangaikie.
Hewani.
Hii sio umekaa hapo busu tena ulifate chini, imekuwa ardhi.
Chini inahusu
Anikome mimi.
Biharakati na mambo mengi sana ambayo ikisema tuanze kuyachokonoa yote hapa bila shaka hatutamaliza. Mimi nikwambie tu mdau wangu na mengi sana na ya kukujuza kutoka kwake, lakini hili liwe la mwisho, sababu naye pia saa hizi anaambia muda wake umeshafika kwenda kupata lunch. Biharakati, nasikia katika show zako ulizofanya, lakini show moja tu ulivunja rekodi ambayo ulipata kutuzwa hela nyingi sana.
Rebecca, nakumbuka
Unakumbuka eh? Na yule bwana aliyekutunza zile pesa, matokeo yake akatafuta hoteli ambayo ulikuwa umefikizia akakufuata, ikawaje?
sana
Mimi na yule anaangalia sasa anapata kujua.
hoteli ile ilikuwa wanasema executive hoteli 5 star. Nikisema 5 star usije ukajua kundi la taalamu.
Imeshakuelewa, imeshafahamu.
Nyota 5 za hiyo hoteli. Yule bwana kwanza kanitupia rupia sana, nikaona rupia akaona hazitoshi, akaanza kutuma dorari, mali akatuma Tanzania mane, akaona bado anazidi kujisogeza, akatoa euro.
Yote wakubwagia.
Nikasema huyu ana mpango gani na mimi? Usiku nakuta karatasi iko chini ya mlango wa hoteli kwamba bwana, mimi naitwa Goro, nataka nikuone. Sema huyu atakuwa tajiri wa Kiarabu au Kipemba, maana Goro kwetu sipo haswa.
Ndio.
Nikasema huyu vipi? Kuja nakuta pandikize la baba, jitu limeenda hewani, ni mwili umekatika katika, kusema muogo au upande wa karafuu. Nikamwambia baba, kamera zako sema nikutolee nikupe.
Upe.
lakini mambo mengine hapa umenoa.
Siyawezi. Eh?
Kitu linatisha kama jambazi refu ala konata huyo nje yuko hivi badara
Ndani. Kwa hiyo ukazidisha zile la shoga yangu.
akaongea Kiingereza tusema ndo nimesahau si nini, yani kama kunipa vile. Akatokea mkalimani pale, oh bibwana, kumeambiwa wewe chukua tu hizo hela. Nikachukulia mbali hizo hela zao zenyewe asubuhi na mapema mie Tanzania.
Sasa ongea. Ukaondoka zako.
Mjerumani huyo mtu Mjerumani, nimekumbuka
Ndio
huyo mtu Mjerumani Rebeka.
harakati. Hebu niambie.
Hiyo kamera yako mimi nisije nikakaa vibaya mkaanza kutoa kama hivyo.
Iki nani sio vizuri wajukuu zako wanaona? Kwani kuna habari gani? Kuna shida gani? Na mimi mjukuu wako na wewe bibi yangu, kuna tabu.
Kuona mali ya bibi dhambi, sio urithi.
Kweli eh?
Sasa
Hebu niambie kwanza, maana mimi kila nikikuangalia sichoki kukuangalia, na nahisi kuna vitu vingi sana ambavyo mimi navitaka kufahamu ambavyo mimi sivijui. Sawa bi harakati, lakini yote 9 10 hawa wanamuziki wetu wa sasa hivi, sawa, wa muziki wa taarabu, wanamuziki wa bongo flava, eh? Sawa sawa. Hebu unawazungumziaje wewe kama wewe?
kwanza kabisa nikianza mimi nauzungumzia mziki kwa ujumla. Kwa kweli ni wananikera. Hapa nimeletewa video hapa kwangu hapa. Sasa kwenye ile video nikiangalia siku moja nikamkuta mtoto kama miaka yake sio 18 17, mtoto anakata viuno. Nikaona ile dhambi, kwa sababu kiuno sheria sio kukionyesha hadharani.
Kweli. Hadharani. Naam.
Sasa hivi nawaambia wajukuu zangu, urembo wa ndani umegeuka kuwa wa nje. Zamani nguo ya ndani ndio ilikuwa inabeba makalio, lakini sasa hivi makalio yanabeba nguo ya ndani, wenyewe wanaita mstari kati, wanazitumia sana.
Ndio.
Sasa kule kujidanisha, huwezi kujistiri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wenyewe mika nimeshindwa kama bibi yao, yaani nasema wazazi wao wameshindwa, mimi siwezi.
Ni kweli. Maana samaki mkunja angali mbichi. Utapapo mwezi anye.
Na samaki ukimkunja sana lazima anye, washakunya wao.
Sawa.
Ala, mnakwambia.
Kwa maana hiyo nataka kuzungumzia swala zima la maadili halipo kwa sasa hivi.
Na kama lipo ujue therusi katika 100 niache.
Kiukweli mimi nilikuwa nilivyokuambia kwamba kutoka au unanifunza na ndoto zangu.
Wewe kama unataka kufunga virago, safari njema. Kama una lako jambo zungumza.
Mimi ninayo mengi hapo, ushaniambia sasa unataka kwenda kupumzika, sasa ndo nakuonea huruma. Wewe niache mimi nijinafasi, sijui hata kuja kwa bibi.
Wewe tia la mwisho uende zako.
Basi nikupe kama matatu. Ninasema kitu gani?
Utajua mwenyewe.
La kwanza kati yao matatu ningependa kujua umerekodi nyimbo na PQ. Ile nyimbo tayari iko ishatoka, na kabla haijatoka ile nyimbo nasikia kwa studio tuko kuna vimbwanga fulani hivi, mimi nataka kukifahamu ilikuwaje kuwaje wakati naingiza ile nyimbo.
Ile mtoto si ana rasta hivi.
Ehe.
Kwanza alinipa nyimbo yake niimbe. Hiyo Bongo Flava. Nimeingia studio, unajua sio wengine watu wazima. Nimeingia pale kurekodi, nakuta mule ndani kuna baridi kama wamefungulia mafriji matatu.
AC hiyo.
Ndio hiyo mwasema ndani kuna baridi kama naingia mwanaume halisi au mwanaume halali pale, ngiri lazima impande.
Sawa.
Nikaona kuona bado haitoshi, wamenipa karatasi eti limeandikwa na nisome ile nyimbo. Kaambia wewe mwana haramu kweli, unanipa karatasi, mimi mambo yangu yanatoka hapa.
Kweli. Mchwani.
Nikianza kuimba sasa, kilichonikwaza yule mtoto mwenye rasta anaimba kashika hivi, kila akiimba kashika hivi. Nikamwambia mjukuu wangu na maiki mbili au haja ndogo imekubana. Hakulikosa kunijibu, tulirekodi siku mbili.
Mfahamu.
Siku mbili, yani tunaamka tunarudi, tunaamka. Vipi wewe, mbona warukaruka? Hujawekwa siku nyingi kitu.
Ehe.
Basi ndo hivyo, nyimbo ile ikatoka, watu wanasema napigwa, lakini sitakata kusikia.
Hebu nipe kipande kidogo.
Nishasahau siku nyingi.
Usisahau. Lakini pia hapa hapa Zanzibar kuna watoto fulani hivi umeimba nao ule.
Amada we umelewa haumele.
Eh. Eh.
Minyimbo ile imeitwa mpaka Ikulu.
Eh.
Nikaambiwa usirudie tena kuimba nyimbo hii. Nikasema kwani kaimbwa mtu?
Eh.
Wakasema kuna mtu kaimbwa. Nikaambia atajua yeye na baba yake mzazi.
Eh.
Amada we haumelewa, acha Dude Hassan.
Hebu niimbie basi, mbona niimbia shata shata, mimi nataka nyimbo yenyewe.
Amada toka udogo ni jeuri sana.
Tena.
Amada toka udogo ni jeuri sana. Kamkuta biharakati kamtukana. Basi nikaeka mistari yangu ya biharaka, mimi sinajua tena hababu habibi.
Nakufahamu shoga.
Kaambia mie umelewa. Sasa
Eh.
sasa najua
Wanajua kuimba.
sana
Biharakati, lakini umo. Lakini biharakati na mambo mengi sana kama nilivyokuambia, na pia nasikia wewe katika nyimbo zako haujawahi kushika peni wala karatasi kuandika.
ya nini napoteza wakati.
Kwa hiyo unafanyaje sasa wewe?
Mie nikiingia studio naambia weka hivyo viasha vyako, mie naanza kuimba, utanipata wewe.
Hebu nataka ule wimbo wa nani ule wa wimbo wako mzuri sana ambao wewe mwenyewe kwanza, kabla sijataka mimi, hebu niambie wimbo gani mzuri ambao wewe ulioimba toka ulipoanza kuimba mpaka sasa hivi ukiusikia mwili wako unatikisika?
Kwanza nilikwambia mimi niliporwa bwana na rafiki yangu akaribu, basi nikisikia yule bibie kipindi hicho anapita, nikaona huyu lazima nimtungie nyimbo.
Ah? Na nani?
Mwogwaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungaliko.
Gali.
Sasa nilimwimbia rafiki yangu kipenzi.
Kumbe mambo yalianza kale. Wewe si ulisema watoto siku hizi wanaimbana?
Sisi kuimbana kwetu tulikuwa tunaimbana kiufasihi, lakini sasa hivi unamwambia mwenzio rusha roho, airushe roho irudi kwa Mungu.
Eh. Ndio. Sawa hapo sasa.
Mtu naanzia kwani wewe ulikuwa unalijua si mpaka leo ndo mimi nakwambia unajua.
Kipande kipande cha nani halaiki, nipe kipande.
Ya Raiti nilikuwa nampenda hasa wewe bwana, na sijawahi kumpata mpaka uzeeni.
Halaiki. Eh?
Hasa sijui katokomea wapi saizi mwana walana yule, lakini nilimfukuzia mimi, nishawahi kumtongoza na hela yangu kara,
Yuko wapi sasa? Huyo ya laiti. Kwa hiyo ya laiti ni jina la mtu?
sio jina, lakini mule ya Raiti na maana kama unavyosema bwana, mpenzi, mume, chanda wangu, ndio nikamwambia mimi ya Raiti napenda pashikifani tofauti, sikutili moyoni, sikuwachi leo na kesho peponi.
Eh. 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 Mpenzi la azizi tena switi
Lazima uvute hapo, washa uvuta hapo, unaonekana wewe akili yako ndogo.
Vuta. Haya. Oh, tena. Haya bwana biharakati.
Wewe ushaolewa.
Biharakati tunakuwa ni ndugu wako.
Wewe kwa mjukuu wangu mtakuwa mwenzani.
Kwa nini tusiwezane?
Yeye ni mjali mtu wa dini sana.
Biharakati. Nina mengi ya kuzungumza na wewe.
Rabeka.
Lakini moja tu la mwisho. La mwisho, ili nadhani litakuwa la mwisho kweli.
Najua la mwisho kwenu, ukiniuliza nyingine wadai tu silanguoni unalo.
Asante.
Naam.
Nasikia katika ujana wako hujawahi kubahatika kupata mtoto. Hili ni swala ni kweli?
Mtoto hata wajicho yupo. Tena swali hilo siku nyingine ukirudia kuniuliza warahi, kama sigara ingekuwa nzima ushakutana nayo kwenye shavu saa nyingi ishakuchoma moto. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wangapi walikuwepo hapa na hawajawahi kupata mtoto? Sasa leo ukiuliza, kuna watoto mpaka wapaka nao humo ndani, wajapo watoto vile vile, lakini ukitoa watoto wapaka hata jicho linapata mtoto. Kama mtoto unaona raha kuzaa, ndo hao watoto wanabaka mama zao.
Basi kama hilo swali limekukera.
Kama unaona wewe mtoto kuzaa raha, hao watoto wanaiba, wanajilanisha. Kama unaona mtoto wewe heri kupata mtoto, mbona watoto hao wao wanamkamata babu wanamkaba. Kama watoto unaona wazuri, ndo hao wanaokula rushwa serikalini. Kama unaona watoto wazuri, mafisadi wanajilanisha. Hilo swali si swali.
Biharakati umeongea sana na kana swali limekuuma.
Umenitia huka mbaya.
Basi nisamee. Ushalijua kosa lako unatakiwa uombe msamaha, nisamee Biharakati.
Una lolote.
Biharakati, wewe shoga yangu sasa ufanyeje wewe unataka kusikia?
Umekuja hapa kwanza nguo zimekubana.
Shoga yangu hata mie tena nimejistiri.
Mnajua watoto wa sasa hivi shepu zenu mkila chipsi tu hao mnatuna namna hii. Sasa umekuja nguo imekubana namna hiyo. Hivi mnasikia raha kuitwa njiani sister, wewe umekuwa wa kanisa.
Biharakati.
Anti kama anajua shangazi yake kwani anataka kumtongoza.
Nisikize Biharakati.
Mnajilanisha.
Biharakati, pajero langu lile pale ikitoka hapa naingia ndani ya gari hivyo upo.
Hata mi gari rahisi ataninunulia.
Atakuletea Bwana Rais ameshakusikia kupitia kipindi chetu kabisa kwa uzuri, bila shaka ombi lako atakuliza.
Tena nataka nunulie gari mgongo wa chura.
Mgongo wa chula zile za kizamani kabisa, hutaki tabu.
Volkswagen. Au Vespa pikipiki.
Swali la uzushi. Mimi na yule ambaye anaangalia sasa nataka kujua hawa ndugu wajukuu zako hasa nini kila siku kugombana gombana.
Mimi mmoja wa kike ananikera, nguo za watoto zinapandishwa bei kwa sababu ya watu wazima. Utakuta mtu wa kike kati ya kipenzi kiko hapa na ile nguo akinunuliwa mtoto ndio inamtosha.
Kwanza ushajua nazungumza kina nani?
Wajukuu zangu hao wawili hawa wanaimbaimba washenzi nao vile vile hao, ile wanatafuta matangazo wapate hela.
Wanaoimba mzee Yusufu na ndugu yake Adija. Kweli eh?
Ala, wewe mtu na ndugu yake mnagombana. Mimi na kakaangu hatujawahi kushikana hata kidogo, lakini wao sasa hivi mara ukaongea hivi, wale wanatafuta hela. Na nakuomba mjukuu wangu, unapoondoka hapa ushanipotezea vocha mdomoni, tafadhali ununulie sigara na mpera.
Usijali, hivyo ni jambo dogo. Mimi na wewe shoga yangu, penzi wa Mungu, wewe ndio biharakati ambaye kufahamu
Msema ukweli, mpendo wa Mungu, hakuna asiyenijua. Mimi nimeitingisha Tanzania.
Tanzania.
Watu walikuwa wanatunza hela zao bila harakati, ni hela, ni hela. Ndoo inajaa namna hii, inajaa noti na silva zile.
Sasa mimi kukupa hela wajibu wangu, niambie kwani umeniomba hela au wanaokoja wengine hawakupagi hela?
Wanakuja ndo hizo hela zao hizi za kisasa, za kwa 10,000, 2,000, 5,000.
Ah,
Wakija viongozi hapa wanacheka kama wamekuja kuona nani vile, wameenda mbugani, wameenda kuona wanyama.
kuna wanyama
Basi wakija hapa wanajichekeleshesha, oh bibi, oh mara huyu anataka busu langu, sijui nilikuwa nimekula ugoro nikamfanyia mtu makusudi.
sumu.
Alipokuja nikatema mate nikasogeza karibu kunichu mtu anayo mdomoni.
Kwa hiyo ulifanya makusudi.
Kusudi alikuja huyo kiongozi wenu wa bara, bibi nikubusu, mimi nikasogeza domo langu mwa
Kuyatema atajua mwenye kama amemeza ametema shauri yale.
mwanaharamu atajua mwenye na ugoro kama hujauzoea siku ya kwanza.
Unaweza kulewa.
Ukila tu lazima utafute choo kilipo ukatoe haja kubwa.
Asante.
Haja cheza ugoro wewe.
Hebu niambie, kuna hii ubalozi wa malaria, ubalozi wa Marekani, ubalozi wa malaria na chandarua, wama wanaotoa vyandarua bure. Wewe unalichukuliaje swala hili?
Ndio waliniita hao, nakumbuka nikakutana na mzungu siku anajishaua kuongea Kiingereza, nikamwambia stop, are you speaking Kiswahili? Akasema yes. Nikamwambia we can talk now. Aswa mi najua.
Wewe ndio biharakati bwana.
Nikamwambia, wakanichukua eti nimefika jukwani, na huyu kiongozi wetu alikuwepo, eti niimbe nyimbo sijui dakika 5, namsikia mtu asante bibi, nikamwambia kunajilanishe, sitoki mpaka nimalize harba. Waliniruhusu, wakanipa tisheti, ndio vitu nilivyotoka navyo. Sasa sijui hela yangu wamehifadhi, naona mwaka wa saba.
Hujapewa mpaka leo?
Aya, wakanikodishia ndege tena, ndege hiyo mzungu nilikuwa naye mmoja anatapika tu kwenye ndege, kanikera. Nilimtukana tu sila nguoni tena kubwa asi.
Sasa hizo neti tunazilalia hapo.
Joto na neti ni tofauti, naona kaa niko kaburini.
Aliyakuwa uko duniani.
Sisi tumewatangazia watu ndo walalie neti, mie sio lazima kula. Mi kwanza mbwa akining'ata yeye ndo anapata malaria, sio mimi.
Neno ila ndugu yangu. Asante Biharakati, mimi nashukuru kwa kunipa muda wako nikakutumia vile nitakavyo mimi.
Hiyo kamera yako siye inachukua mpaka huku, sina nguo nyingine.
Huko haichukui wala usiwe na shaka. Muda wangu Mimi nikwambie tu huyu ndio Biharakati. Ameongea mengi sana ambayo wewe ulikuwa hujui, leo hii kupitia mimi ama kupitia kipindi chetu
Na watoto wa sasa hivi wakiona umekaa vibaya, sio kwambie bibi umekaa vibaya, anapiga nani na tochi, unakuta kafunua macho kama mlinzi vile.
anachungulia. Naangalia. Wewe kama ulikuwa hujui ndio Biharakati, hataki kuongea wala hamalizi akiongea. Basi kumwambia bibi basi, bibi, hebu niache kwanza mimi niongee kwenye kipindi chetu. Au unasema nitakununulia simu, nitakununulia usijali, au kupe moja.
Usisahau kununulia simu. Aswa ongeza.
Laini unayo?
Nataka mpya kwa laini ya nini?
Basi.
Simu nataka ya kuongea.
Si ndio nataka nikupe laini, nikupe simu hii, nitoe laini yangu nikupe, sababu mimi ninazo mbili.
Inshallah nataka nimpigie mjukuu wangu.
Ndugu yako nani?
Huyo huyo anagombana mwenzio.
Mzee Yusufu.
Sijui ndio huyo huyo anajidalisha.
Binti Baraka nao na vituko.
Ananikera kweli, yaani yeye kila siku ugomvi na kila siku kuoa, mara leo huku, mara ukaenda kule.
Si kalisi kwa bibi, wewe mwenye umeolewa mara ngapi?
Nani? Mi nimeolewa, sio nimeoa. Na kutongoza mi nimetongoza mara moja.
Sasa mara moja.
Haswa mwanaume ukimzimia mtongoze, usije ukafanya dukuduku rohoni. Mwambie kabisa mi ninakutaka, usizunguke mbuyu.
Maneno.
Hapo amwambie we mwanaume ninakutaka, mahari nitakutorea ukatoe kwetu. Mwambie. Vijana sasa hivi wengi wanakufanya dukuduku moyoni. Unakuta mtu kafa na pressure, sio pressure, umetaka bwana leo kachukuliwa na rafiki yako, wewe hujazungumza. Kesho yake nenda kuwazima jamvi kwenye msiba, unamroga mwenzio kisa mwanaume huko kujilaanisha.
Au ushamaindi yule kameramani wangu pale.
Hakuna na sura yake ni mtageni huyo kijana ni japichi. Mie mwa bwana zangu walikuwa heavy, utakuta jibaba kubwa hasa.
Ukitoka na bonge la bwana.
Sasa hivi unachukua mwanaume ukimshika namna hii kidole cha mwisho, basi hakuna burudani.
Si maneno yangu hayo, ni maneno ya bibi Harakati. Kama ulikuwa ufahamu basi kupitia kipindi chetu umemfahamu kwa uzuri kabisa.
Na
Mimi nikwambie tu kwa sasa hivi sina la ziada. Mimi nikwambie na kusema vilivyo kwangu, mimi naondoka, tukutane wiki ijayo. Ciao.
hizi hata uweke makande, kuchelewa yatachelewa. Asubuhi yote hiyo ukiweka sijini itachelewa. Yaani tabu, ghasia, vurugu, mtindo mmoja. Huyu mjukuu wangu ndo karara kona mpaka saa hizi hajarudi. Nashindwa kuelewa na dunia hii, mpaka watoto siku hizi sasa nao wanafanyaje? Sijui, utakuta mtu analala nje ghafla binivu, mmekufa nyumba ya wageni, itakuwa damage kwa serikali.
Umetembeza.
Nimetembeza nini?
Yaani umevaa vizuri, umetembeza.
Sema umependeza.
Umetembeza.
Haya, sema karibu mjukuu wangu.
Nashukuru sana.
Nini unasema?
Nashukuru sana.
Haya.
Sasa mimi ndio nimeshafika penye hapa.
Sasa mbona umekuja hapa hata salamu hutoi?
Za jioni.
Saa hizi asubuhi. Ndio.
Mimi ndio nimekuja tayari sasa hapa nimekuja.
Una shida gani?
Mimi nimekuja hapa. Na nakupenda.
Swala la mimi kupendwa ni swala la kawaida mtaani. Mimi mtu maarufu, napendwa mtaani. Wajukuu zangu asubuhi wakiamka, maana sijajaliwa mtoto, wakiamka wajukuu zangu wananisalimia, bibi tunakupenda, wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo na wewe nimepata mjukuu mpya, hakuna tabu.
Umekubali eti, ameshakubali eti.
Kupendwa na wajukuu sijawahi kukataa mimi.
Sasa ndio tuwe pamoja kwenye shida na raha. Ndio tuwe pamoja kwenye shida na raha.
Yaani wewe uwe pamoja kwenye shida na raha, sijakuelewa kidogo.
Yaani tuwe pamoja, yaani mimi nikuoe na wewe, yaani mimi nikuoe na wewe, sawa?
Yaani hapo sasa nimeanza kukuelewa. Ina maana wewe umekuja hapa kwa ajili ya kunitongoza.
Vibaya sana.
Kwa hiyo umeona umezunguka, kuna kigingi kingine kwa Biharakati.
Biharakati nikasema Biharakati ni yule safi yule, nikifika nimchukue yule.
Safi sana.
Kwa hiyo umeona mimi sasa ndio wakuja kunitongoza. We mtoto kwanza adabu huna. Yaani umezunguka umekuta hakuna cha kutongoza, umemfuata bi harakati kwamba umempenda.
We mwelewa, nikasema niende kwa mwelewa huyu biakarakara basi.
Sasa wewe lakini mbona unakosa adabu? Wajukuu wa kike kibao hapa wakwe wanaleta.
Aelewi huyu na yeye, aelewi.
Sasa nielewe nini wewe? Sielewi kitu gani?
Mi nataka niwe na wewe maishani kwenye shida za raha.
Unakosa heshima, unakosa hata taharuki.
Shuma.
Mtoto wa kiume umemfuata bibi yako mtu mzima
Wewe unasikia mi umeshakubali eti.
eh? Wewe sio tena, shika adabu yako, huna heshima wewe, sio wakuja kunitongoza mie bibi yako. Sasa ninasema napiga simu polisi sasa hivi,
Upige polisi kituoni.
ndiyo kituo cha polisi na wagambo wa kijiji wakai mbali, na wareta hapa wakukamate wakakufunga biharakati, mtu maarufu.
Haya, nimekosa kinini? Unipeleke polisi, nimekosa kinini?
Sasa ulichofuata hapa, ulichopendea hapa, ugoro ninaokula, sigara ninazovuta, mwanahailamu wewe au kitu gani? Sasa wewe dawa yako iko jikoni, yachemka.
Hamna wewe. Kwa hiyo unanitishia.
Nasema toka tena, shika adabu yako.
Siwezi kubali wewe, nikubali mimi.
Aya, nasema tafuta pori ukajisaidie. Nitakutia makofi,
Unifikirie sawa, unifikirie na kuomba unifikirie.
ngoja kwanza, sema neno umependeza.
Usijibu sasa, umetembeza.
Aya, tazama sasa, sema neno nashukuru sana.
Nashuruku sana.
We meno una kama unayo vigige, basi tafadhali toka, tafuta pori uende ukajisaidie.
Kanifikiri, unifikirie sawa.
Ja, nichukue maji ya moto nikumwaga.
Nini?
Nachukua maji ya moto na maji ya moto.
Jioni, nakusubiri jioni.
Bado upo mwana Isaya?
Usinitishie wewe, usiniogopeshe.
Ngoja nichukue maji ya moto nikumwagie.
Au nikuti nakimbia.
Wewe unakuja kunitongoza mimi? Nimekataa viongozi wa chama na serikali kwa ufupi wao, kwa unene wao. We kitu gani? Chezea biharakati ya kumwagia maji ya moto ubabuke kaa kiti moto, mwana haluta mparamia ukuta wewe. Wifi, nikwambie kwanza, umepata bahati kupata wifi mtu mzima aliyekuwa na akili timamu. Kwanza kwa mwanaume pale umepata, na yeye amejua kuchagua.
Ni kweli wifi yangu. Sawa sawa.
Sisi kwetu sio tatizo, sio hela.
Mm.
Wifi, ukimpenda huyu bwana atakufanyia mambo mazuri, na wanaume wana udhaifu, ukiwafanyia mambo machache tu wanarainika.
Mm. Ni kweli wifi yangu. Ni kweli.
Kwanza kabisa swala la mapishi jikoni. Mapishi ukimpikia vizuri, akirudi anakuja na mashamshamu, unamrukia la azizi la hali nyongo mkariaini la azizi, sijui umemlukia busu mwa, mtoto anarainika.
We. Ehe. We.
Tena ukija sio umekaza macho kaa fundi sana tafuta nati, unaregeza jicho namna hii kama chongo au teja kashakuraunga.
Hayo mambo ndo nataka kuyafanya hivyo hivyo unavyoniambia.
Umenielewa?
Usijali wifi yangu, yaani mimi nakupenda sana.
Asa
Isitoshe pia mume wangu nampenda sana. Yule mzee nampenda sana. Mimi nashangaa hata baba saa nyingine, oh, sio unaona.
mpende. Na hapa baba yako atanengeneka hapa paka basi.
Mbona mwenyewe ni mtu mzima.
Inawasha sawa hivi, nisaidie hivi wifi. Oh, wifi usijali, maisha yalivyo kama tambarara deki, ukichezea kidogo, ukikaa kwenye kitobo we kwa heri, sio tena kwenye chakula mara umeweka vitu hivi.
Usijali wifi yangu. Ushakuelewa wifi yangu.
Hakuna dawa ya mapenzi duniani.
Ni kweli.
Mapenzi, dawa ya mapenzi ni wewe na mwenzio kushibana, kuelewana, mkapendana.
Ni kweli wifi yangu, ila kwa hilo usijali wifi. Mimi unajua yule mwanaume mimi nampenda sana. Yaani yule ndio roho yangu.
Nashukuru, asante, damu ya Mungu.
Niambie wifi yangu.
Wifi, mimi ukisema swala lolote nitakuwa niko tayari, kama unavyoniona wifi yako. Hata nguo
Kama baba umesema yani baba vizuri sana jana.
mi swala la kubadilisha nguo, mi viatu navaa basi, si hatukuzaliwa na nguo wala viatu.
Mbona madenda yako mazuri?
Sana. Ili hapa aliletea bwanangu kipindi hicho, nikalihifadhi. Asa
Nikiwa wala tutavalia.
usiwe na wasiwasi, ila za ndani ndo marufuku.
Ah, sasa niko sitaki. Ila napenda vitu kama hivi.
Hereni wewe wifi yangu una nyota ya pikipiki kuendeshwa na kila dereva, lakini usisubutu kuwa na nyota ya boksa, unafuriwa bafuni, unaanikwa chumbani.
Eh,
Nyota mbaya hiyo.
ni kweli wifi yangu unaosema ni kweli.
Shauri yako.
Ila mimi nimekusikia.
Usiwe na nyota ya kunguru. Na mimi siku ukileta zawadi ninunulie nguo ya ndani pensi nyanya.
Sijali wifi yangu. Ndio unapenda.
Asa pensi nyanya hakiboko.
Wapenda sana. Mimi sijazoea.
Mie kaka yangu angekukosa wewe, hata mi ningekuwa mwanaume ningekuoa. Na ungenikataa, eti na kutongoza unanikataa ngwara.
Kweli? Ah.
Asa chali.
Unapigaje ngwala sasa?
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nishapigwa ngwara mimi.
Ah? Ikawaje?
Niliescape. Wazungu wanasema nilitoroka.
We.
Nilipigwa ngwara na vishababi viwili. Kamata ngwara mie chini. Kufika mie wala sikukaza macho.
Ah.
Hiyo ni technique.
Mm?
Niliwarembulia kajua huyu tayari kashakubali, nikawamwagia mchanga wa macho, nilifungua pajero.
Shalegea. We.
Waliona vumbi tu namna hii kama msafara wa rais.
Ikawasha hapo. Ah, usiwe noma. Yaani mimi ndo maana nakupenda sana wifi yangu.
Mi nuski nuksi hasa.
Nuksi. Eh, nuksi.
Ushawahi kuvuta sigara? Usivute mbaya.
Kwa nini? Kwani ukivuta unajisikiaje?
Kila sehemu ameandika onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Kweli, sasa mbona unavuta?
Mie ushaenda shakura sana chumvi, we bado mbichi. Kaka yangu kakupenda, anachanganyikiwa usiku, anaweweseka. Mie na kaka yangu tunalala chumba kimoja kasoro vitanda.
Yaani hata mimi nimetokea kumpenda sana yule mwanaume. Yaani nampenda sana.
Umempenda eh?
Sijui nikuelezee.
Nashukuru Mungu kama umempenda. Ila kaka yangu usisubutu kumsaliti, alishawahi kufa yule.
Usijali.
Alikuwahi kufa yule, alishawahi kufa yule kwa sababu ya mwanamke.
Yangu, mimi nampenda sana. Ah. Ilikuwaje?
Alikunywa maji ya betri, yalivyofika tumboni kama mtu anatia funguo, namsikia kaka yangu anapiga stata tutanyie nyie, kuangalia huko vimetoka mwa vitu vya njano kama anachezea Yanga.
We. Kwaje mpaka nataka kujua.
Kuna mwanamke alimzingua.
Bora tumekutana bibi.
Sema
Nimekutafuta kwa mimi kuvizia hapa kwenye kahawa kule nikakukosa. Nikajua huyu bibi leo atapandisha mlima ngoje hapa pakija hapa ndio maneno yangu.
sawa sawa, sema nakusikiza.
Sikia bwana bibi? Kusema kweli mimi na wewe tushakuwa watu wazima.
Ni kweli, sawa kweli eh?
Na kwa watu wazima ni dawa. Mimi nishakumind mwanangu. Nishakupenda ile mbaya. Sasa nikasema leo nitakutana nao bibi, mimi nimwagie sumu yangu kama mimi nitakuishi na wewe tukae tule raha zetu. Tunapokutana na watu wazima kama sisi kuharibiki jambo.
Sawa sawa, lakini nataka nikuulize mtu mzima mwenzangu, hivi wewe una akili timamu kweli? Msawa mzee mwenzangu, sasa ushakula papai tunda lenyewe, alafu sasa wataka kunikata na mie mpapai. Wewe unatembea na mjukuu wangu tena, kisha uje utembee na mimi, sikujilaanisha huko eh?
Na kwa hapo wakati mimi nakupenda tu pamoja tule raha zetu na tule bata. Nikuchukua disco.
Wapi disco gani?
Ni disco.
Wewe mwenyewe unaona umepandisha mlima kutoka pale mpaka hapa, unapumua juu juu kama gesi ya Mtwara. Unipeleke mimi disco? Mguu wa kucheza disco wapi hapa?
Wewe wengine disco kwenye zilipendwa.
Disco gani hasa? Una lolote
Sasa mimi kwa mimi nishakupenda, mimi nishakumind.
wewe? Sio kunipenda tu, sitaki hata kukusikia. We mzee, hakuna asiyekuwa na taarifa zako mtaani hapa. Unapenda watoto wadogo eh? Leo hii mimi unipeleke disco kama sio kujidanisha kitu gani? Mtu mzima una maneno ya shombo, eti unitemee sumu. Mie nimekuwa panya? Sasa kama unanitemea sumu, mimi nitakutemea maziwa, utapona we mwaka huu. Ndio nakwambia hivi.
Wewe utaki.
Halafu mimi maisha yangu sijazoea wanaume wafupi kama wewe. Mie napenda matoru eh? Busu unalihangaikia, sio busu unalifata hapa hapa. Shida gani we mzee?
Wewe unaboi wewe.
Ni unasemaje
Na mimi pia sipendi wanawake warefu kama sigara.
sasa? Na ungening'ang'ania ningekupigia kelele wanibaka hapa.
Babu.
Mpumbavu mwenyewe.
Na kama ulijua mie bibi harakati mraisi imekula kwako. Na lolote haya una soni. Eko
Wewe bwana unafanya kabisa. Wewe kupiga vizuri. Umemwona tena uraiani? Wewe pigo moja maliza.
We. Niambie swali. Sasa hivi
Salama.
kuna mtu anahangaisha sana, anasumbua sana. Nataka auawe kabisa afe. Nataka mshiko. Ni ngapi? 3,000.
Bado.
Hapo sawa. Baba ile kile kitu asisumbue. Mimi nimesema anihangaishe. Yaani lazima umuonyeshe mfano mtu. Sasa ni huyu hapa sasa. Yaani leo siwezi kusamehe leo. Leo wewe leo unalo leo. Sikuachi. Sasa na mimi.
sawa.
Shikamoo bibi yaka.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba wajukuu zangu,
Msimsemee hivyo, msimnyamekee. Wewe.
vipi leo mmeenda kwenye mazoezi ya mashwati?
Ndio tukotoka bibi.
Sensei na senpai wanasemaje?
Ah, endelea vizuri.
Sasa wewe umeenda kuwaleta hawa akina nani?
Mazoezi ya mpira eti.
Na karate.
Mimi nimewaleta tumlebekishe mtu. Huwezi kunihangaisha wewe.
Sasa wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi simkuachi, nimepoteza sana hela. Hapa kinachotakiwa na kitokee.
Kwa hiyo umewaleta hawa ndo akina nani?
Tunakutengeneza leo, hakuna nani.
Bibi, tunasubiri ruhusa yako sasa.
Basi nyie nendeni tu. Nendeni tena muondoke kabisa, maana nasikia harufu ya damu yanukia.
Usiseme hivyo.
Bwana mkubwa. Huyu ndo mwalimu wetu.
LUFINGO na Jiga mwaweza kwenda.
Naam.
Ni wa mpirani eti, anafundisha mpira eti.
Unanijua vizuri.
Unajua nimekufurahia sana, nimetembeza sehemu na bodaboda.
Halo, nimesema kimbieni, harufu ya damu inatokea.
Acha anuke jasho mtu leo.
Kwa hiyo akili yako umekuja eti na wale vidume wenzio wamechimba, we unafanya kishababi.
Wewe.
Sasa leo ndo nitakuonyesha.
Mimi wewe au nishindi wewe.
Wewe unataka kusemaje?
Unanijibu mimi tena?
Wewe unasema nini hasa?
Mimi lazima nikuchezeshe wewe leo.
Sasa mimi maana
Huwezi kunitishia sasa wewe.
mimi sina majigambo.
Mimi wa muda mrefu kwenye
Samareku jamani, samareku.
nani?
Hapa.
Wewe.
Sasa leo ndo nakuonyesha kwamba mimi biharakati nuks. Hii hapa inaitwa namba 5. Sasa je, niongeze? Niongeze? Eh?
Ongeza nikimbie.
Unasemaje?
Ongeza nikimbie, ongeza kidogo nikimbie.
Siregezi mpaka nisikie umepumua sehemu tofauti na pua.
Punguza kidogo nikimbie.
Nipunguze, sio nikuongeze kidogo.
Acha nikimbie.
Mi ndo biharakati na harakatisha wote shubahamiti.
La